Ni Sports Extra Clouds FM. Kama ndio kwanza unafungua redio yako, basi tupo pamoja. Moja kwa moja tunaanza na taarifa ambayo inazungumzia kikosi cha mabingwa wa soka wa Ligi Kuu Tanzania Bara Simba kinatarajiwa kuondoka Dar es Salaam kesho kuelekea mkoani Morogoro kwa ajili ya mchezo wao wa pili wa Ligi Kuu ya soka Tanzania Bara dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo ambao utapigwa siku ya Jumamosi katika uwanja wa Jamhuri mkoani humo. Afisa habari wa klabu ya Simba Haji Manara amesema kikosi chao kipo tayari kwa mchezo huo na hakina majeruhi hata mmoja.
Kikosi cha wachezaji wote waliosajiliwa na waliopo katika kempi ya timu ya Simba pamoja na staff wa technical bench wakiongozwa na chief coach Sven wataondoka kesho mapema kuelekea Morogoro tayari kwa mchezo dhidi ya Mtibwa. Kikosi chetu leo kimefanya mazoezi hapa Dar es Salaam jioni hii, lakini pia asubuhi kilifanya mazoezi kwenye gym ili kuweza kutengeneza miili yao tayari kwa mchezo huo ambao bila shaka yoyote unaweza sio unaweza tu, mchezo huo unaweza ukawa mgumu zaidi katika michezo ambayo tunatarajia kukutana nayo katika msimu huu. Mtibwa ni timu yenye uzoefu zaidi katika ligi kuu kwa maana ya kucheza mfululizo bila kushuka daraja kwa miaka mingi kuliko timu yoyote kando ya Simba manispaa ya Morogoro, ambapo tunatarajia wakazi wa mji wa Morogoro na wilaya zake pamoja na mikoa jirani ya Pwani na Dodoma kuja Jumamosi kwa wingi kusupport au kuwasupport machampioni wa nchi kwenye mchezo huo wa pili wa ligi kuu ya Tanzania. So far hatuna majeruhi, kikosi kizima kiko sawa sawa. Wenyewe Waswahili wanasema physically fit, tuko ile fit kalikiti wanasema eh? Kikosi chote kiko sawa sawa. I hope tutashinda mchezo huo inshallah, kwa maandalizi yetu, lakini na kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu. Tuendelee kuombea wachezaji wetu waweze kupata matokeo, lakini tuendelee kuombea waweze kufika salama kesho kule Morogoro.
Haji Manara, afisa habari wa klabu ya Simba, akielezea timu hiyo kuondoka kesho kuelekea mkoani Morogoro kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sugar. Miaka yote Mtibwa Sugar katika raundi ya kwanza inakuwa ni timu ngumu tofauti na raundi ya pili. Utafiti huu umefanywa, watu wamejaribu kutafuta sababu kwa nini raundi ya kwanza Mtibwa inakuwa iko vizuri, raundi ya pili watu wanajipigia,
Wanakuwa unga.
wanakuwa unga. Raundi ya kwanza Mtibwa wanakuwa washindani kweli kweli, lakini raundi ya pili shamba la bondeni, watu wanalima tu, wanavuna tu mpunga, maboga, mahindi na nini.
Na hii Alex imekuwa
Hii wapi inapokwamisha? Kwa hiyo inaonyesha kwamba hii moja ya mechi ngumu katika ligi.
kutokana na kwamba iko raundi ya kwanza
Iko raundi. Ingekuwa raundi ya pili ningesema Mtibwa wa raundi ya pili sio wa raundi ya kwanza.
Afu wenyewe mnyama sio shapigwa na nao Mtibwa wanaenda kulipa kisasi kwenye Mapinduzi.
kwenye Mapinduzi, lakini kwenye ligi alipasuka mechi zote mbili.
Mechi tafu hiyo.
Kwa sababu iko raundi ya kwanza. Lakini ingekuwa raundi ya pili
Na mimi mwenyewe naweza nikaenda vile vile kwenda kuangalia Morogoro.
ndio nasema wewe sio unasema kwa nasema mechi tough kwa sababu iko raundi ya kwanza. Ingekuwa raundi ya pili.
Ndio. Sasa ya ushindani hiyo, mimi nachotaka kinyamkuleke kilie pale. Sasa mechi ya kwanza.
Kwa hiyo Mzalamu unaenda Morogoro.
Sasa ni kwa sababu kuna pasipoti pale, kuna visa. Morogoro tu hapo kwa Bwangala tu hapo. Kwenda kuangalia burudani.
Utaenda Mzalamu?
Sasa kuna bwana
Alex tumpe tu taski. Akienda atuletee kuku wa ndoo. Ndio kithibitisho.
wewe usio
Ndio.
mmepata. Semeni jingine.
Tuletee kuku wa ndoo.
Wewe usiwe na shida katika hilo. Na wapenzi wa Sunderland wenyewe wanajua huko kabisa kwamba napokelewa pale na mshikaji wangu bwana ndugu yangu kabisa. Mzee mzima fujo Sunderland lialia. Lazima upokelewe. Unatoka hapo afu ukaenda kule ukarugarugwa. Kuku ndio atakuja mpaka mkitaka pakacha nitakuleteni.
Okay, hiyo ni taarifa ambayo Simba wanaondoka kesho kuelekea pale Morogoro. Lakini taarifa nyingine kutoka kule Lindi, kukamilika kwa mzunguko wa kwanza wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara, baadhi ya timu na wachezaji wameanza kujitathmini wanapoelekea. Briglimana Blazer ambaye ni mshambuliaji wa Namungo FC ndiye mfungaji wa bao la kwanza la timu hiyo, ameeleza anachokiona katika timu yake msimu huu. Mwenzetu Sudi Jongo amefanya mahojiano maalum na mshambuliaji huyo.
Ikiwa mzunguko wa kwanza wa ligi kuu umekamilika msimu huu, baadhi ya timu zikiwa zimevuna pointi na zingine kupoteza. Tumezungumza na mshambuliaji wa timu ya Namungo FC Bigirimana Blaise ambaye ndiyo mfungaji wa goli la kwanza la msimu alipofunga katika mchezo dhidi ya Coastal Union katika uwanja wa Majaliwa. Je, anajisikiaje kuwa mfungaji wa kwanza goli katika msimu huu wa ligi na kwake inampa tafsiri gani kuelekea katika michuano hii ya msimu?
Kwa majina naitwa Bigirimana Blaise, mchezaji wa Namungo. Kuwa kama mchezaji wa kwanza kufunga kwenye mechi ya ligi kuu goli ni kitu ambacho kimenipa mwanga. Kinanipa mwanga kwamba naweza kufanya vizuri msimu huu, naweza kufika pale ambapo malengo yangu yanahitaji kufika, kwa sababu nimefurahi sana kuona mimi mwenyewe nimetanguliza kuweza kufunga na kuipatisha timu yangu ushindi.
Pengine kikosi chenu ni kipya, na je, kuna changamoto kiasi gani kupata chemistry nzuri kwa upande wako na kukuwezesha kuhakikisha timu yako inapata matokeo na pengine wewe unaweza kufunga zaidi?
Tumewapokea kwa ushirikiano kama wachezaji wenzetu, maana ni wachezaji wazuri ambao walikuja na ambao walioondoka walikuwa wachezaji wazuri, lakini kuna muda kipindi fulani itafikia, yani tutazoeana, itakuwa vizuri, kwa sababu umeona kama mchezo wa kwanza ulikuwa mgumu kwetu, kwa sababu walikuwa kila anayekuja mpya ajui Namungo inacheza vipi, kwa sababu tulipata kipindi kifupi sana cha kujiandaa, lakini na imani kwa uwekezo wa mwalimu na viongozi wetu na wachezaji wenyewe pia wenye walikuja wanajitambua, na imani tutaelewana vizuri na tutaweza kufanya kitu kikubwa sana katika kimataifa pia na ligi kuu.
Msimu huu unacheza bila Lusajo. Lilian Lusajo ni mmoja kati ya wachezaji ambao katika msimu uliopita mlikuwa naye na mlionekana kuwa na muunganiko mzuri pale ambapo mlikuwa mkipasiana na kupata magoli. Pengine kwa kipindi hiki kuto kuwepo kwake inakupa tabu kiasi gani?
Changamoto inakuwepo kwa sababu ukitizama Lusajo ni mchezaji mzuri, kwa sababu nilikuwa nishazoeana naye mwaka mzima, kuishi na mtu na kwa ushazoeana naye talenti yake, mchezaji mzuri, na imani hata kwa alipo atafanya vizuri kwa sababu ni mchezaji ambaye anajituma. Kama mimi changamoto ilikuwepo kwa sababu nilikuwa mwenyewe, umeona kwamba nilikuwa nasimama mwenyewe, lakini ilipofikia kipindi cha pili kushauriana kwa benchi la ufundi ndo akawa muongeza mwingine ambaye ni mpya na yeye, lakini kaja, kwa maana na bao likaja kupatikana kwa sababu tulikuwa tunasimama pia wawili kama jinsi tulivyokuwa tunasimama mimi na Lusajo. Na imani ni kitendo ambacho kitakuja kuwa sawa tu hapo tu baadaye.
Katika msimu uliopita mlimaliza Namungo mkiwa katika nafasi ya 4. Pengine katika msimu huu mnajiona mnakwenda wapi? Mtabaki hapo, mtashuka ama kupanda zaidi nafasi juu kwa unavyokiona kikosi chako?
Sisi mapendekezo yetu na mikakati yetu na mipango yetu sisi ni kwamba tunahitaji na sisi tuwe bingwa mwaka huu. Tunahitaji tuwe bingwa kwa sababu yote inawezekana. Kama tumekuwa ligi inayoisha tulikuwa wanne, pakiwemo Simba, Yanga, Azam, pakiwemo na timu zingine kubwa kubwa pia. Kwa nini huu mwaka isiwi ni sisi na sisi tukawa nafasi ya 4? Tunaweza, ni swala tu la kupambana na kuweka maandalizi vizuri kama jinsi mwalimu anatuelekeza, na imani tutafanya vizuri hata kimataifa, watu watashangaa.
Namungo wanategemea kuingia dimbani hapo tarehe 14 ya mwezi huu katika uwanja wa Majaliwa kupambana dhidi ya Polisi Tanzania ambao wao mchezo uliopita waliupoteza pale Azam Complex kwa kufungwa goli 1-0 dhidi ya Azam. Je, katika mchezo huo Namungo na Polisi nini kitatokea? Mimi ni Sudi Jongo wa Sport Extra ya Clouds FM.